Tumeongoja ndio leo tume.
Kutoka kaunti namba 23 turejee hapa kaunti namba 47 ambapo chama cha mawakili nchini kimekashifu uamuzi wa mahakama kuu ya Nakuru kuzuia mawakili wa kibinafsi kushughulikia kesi za serikali, wakisema hii ni njama ya kukandamiza kazi yao. Rais wa LSK Faith Odhiambo amesema kwamba kumekuwa na njama fiche ambayo imekuwa kwa muda sasa na inapaswa kushutumiwa vikali. Ameongeza kuwa wameelekea mahakamani kupinga uamuzi huo.
We shall not sit back and watch the judiciary, the last line of defense for the people of Kenya, run rogue against its own people. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution.
We have architects, we have doctors, we have engineers who are all hired by government, and at the same time external professionals are still taken to do the work. World over, we have seen professionals working hand in hand with the government and government agencies, particularly because of the arena of expertise and capacity. And therefore, to single out the entire legal profession of the entire country is not only absurd, illegal, and unconstitutional.
Kwingineko, jaji wa mahakama ya